Kwa kuendelea kusalia nami, unaendelea kutazama taarifa za yanayojiri. Na tukiendelea na taarifa hizi, tujikite kwenye hili ambapo huku kukishuhudiwa mapigano katika kaunti ya Tana River kuhusiana na mzozo wa ardhi ambapo watu 14 wameripotiwa kufariki dunia hadi sasa. Mbunge wa Garsen Ali Wario ameomba jamii ya kaunti hiyo kuishi kwa amani na kutotengana na vile vile kwa msingi wa dini wala kabila, akisema ukosefu wa amani ndio changizo kikubwa cha umaskini. Aidha, baadhi ya wakazi wa eneo hilo la Harara katika kaunti ndogo ya Tana Delta wametoa wito kwa viongozi wa serikali kuu na serikali ya kaunti hiyo kujitokeza na kutatua mzozo huo kwa njia ya hekima bila kuleta ukabila katika jamii.
Tunahitajika tuwe na umoja na tupendane sisi kwa sisi. Na pia kuna jambo lingine kuhusu hawa viongozi wetu, kama ni machief waweze kuelewana na maheadman, na pia serikali ya kaunti ipate kuelewana na serikali kuu, ili wanapokuwa na umoja wao wenyewe wakiweka amani, hata sisi huku ground hatuna la kusema ila tu kuwasikiliza.
Na hasa zaidi upande wa mashamba, ningeomba hata serikali kuu jambo hili ikaweze kuangazia kwa kina jinsi gani wananchi hapa watakapoweza kugawiwa mashamba, kila mtu hata kama ni eka zake 15 kwa ajili ya watoto. Jambo hili linaweza ondoa uhasama katikati ya wakaaji wa mahali hapa.
Tunaomba wananchi wetu wa Tana River muishi kwa amani, msigawanyike kwa minajili ya dini, minajili ya kikabila. Mupendane, muishi kwa pamoja. Ikuwe adui yetu ni njaa, adui yetu ni mambo ya elimu, si namna hiyo?
Kaunti ya Kiambu inaongoza kwa idadi ya visa vya kujitoa uhai humu nchini, huku wataalamu wa afya ya akili wakitoa wito wa juhudi za haraka na za pamoja katika kukabiliana na hali hii inayozidi kuwa mbaya.